Karibu sana Ojocoders, na leo tunaanza series mpya na katika series hizi tutajifunza C programming language. Sasa katika episode hii ya kwanza tutajua C ni nini, historia ya C, faida za kujifunza lugha C na tutakachoendelea kujifunza katika mfululizo huu. Bila kuchelewesha muda, kama hujani subscribe unaweza ukanisubscribe hapo kwa kwanza kupata notification zetu kama hizi kuhusiana na mambo programming, cyber security na mambo mengine. Sasa tuangalie C ni nini. C ni lugha mojawapo ya programming ambayo ni kongwe na maarufu zaidi katika programming, na iliundwa mwaka 1970 na Dennis Ritchie akiwa Bell Labs. C imekuwa msingi karibu kila lugha kubwa ambayo unajua leo, Python na mambo mengine. Kwa mfano kuna C++, Java, Python, JavaScript, Go, Rust na hata operating system kama Linux na Windows, kwani sehemu kubwa katika mifumo yao imejengwa juu ya lugha C. Haya, nadhani utanipata zaidi tutakapoendelea kusoma kwa mbeleni. Just I give you an explanation or introduction. Sasa tuangalie ni faida gani tutakazo kuzipata tunaposoma C au tutakapokuwa tumeimaster C programming language. Cha kwanza tuelewe kwanza, C ni msingi wa programming. Ukiwa unajua lugha C unaweza kuelewa kiurahisi zaidi lugha nyingine za kisasa, kwa sababu C ndio tunasema ni mama yao. Mfano Python, JavaScript, Java na mambo mengine yote kama nilivyokwisha kuelezea hapo juu. Pia C ina kasi kubwa na ufanisi, kwani programu zote zinazotengenezwa kwa kutumia C huwa nyepesi na haraka kushinda nyingine. Pia inakufundisha jinsi kompyuta inavyofanya kazi kwa undani. Unapojifunza C unajifunza kuhusiana na memory management, pointers, compilation. Na kitu hicho kinakufanya uifahamu kompyuta vizuri. Pia C inatumika kwenye maeneo mengi na nyeti ya tusema, kwani C inatumika kwenye system programming, games, robots na pia cyber security kwa wale upande wa ethical hacking au hacking kiujumla. C inatumika pale. Pia inawafanya programmers au kama wewe programmer unakuwa na uelewa mkubwa na ujuzi mkubwa. Kwani nilishakosa kusema kwamba ukijua C kujifunza lugha nyingine huwa ni rahisi sana, kwa sababu C imebeba vipengele vingi na inakaribia kuwa na data nyingi ambazo zipo kwenye programming nyingine. Sasa tuangalie tutajifunza nini kwenye episode zitakazoendelea kuja. Sema katika episode zitakazofuata tutajifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa mazingira ya C, compiler na editors. Ingine tutajifunza kuhusiana na namna ya kuandika code ya kwanza, ya introduction, jinsi ya kuandika code ya kwanza, mfano hello world. Hiyo inakuwa ni example kubwa zaidi. Nyingine tutajifunza variables and data types. Pia tutajifunza operators, condition na loops. Tutajifunza pia functions na arrays. Pia pointer na tutakuja pia na file handling. Na mwishoni tutafanya project ndogo ndogo ili kuunganisha yote yale ambayo tutakuwa tumeshajifunza. Sasa nikusihi kitu kimoja, kama wewe ni beginner na unataka kujifunza na kufahamu misingi ya programming, hivyo kujifunza C ni mwanzo bora. Na katika episode zijazo tutaongea jinsi ya kuinstall tools unazohitaji na kuandika kodi yako ya kwanza. Sasa tupeane support, usisahau kushare channel hii au video hii kwa marafiki, kusubscribe na kuendelea kufuatilia safari hii ya kuvutia ya kujifunza C. Kutakia wakati mwema na tukutane kwenye vipindi vinavyofuata. Thanks for watching.